Salimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo na kunitazama na kunifuatilia. Ni mwinjilisti Pascal Cassian tena. Huenda unanitazama katika bara la Afrika ama bara la Amerika, mahala popote pale unapoendelea kufuatilia katika peji zangu mbalimbali. Leo nyuma yangu na niko kwenye jukwaa ambalo linaonyesha kabisa kwamba ni sehemu ambapo tulikuwa tunamtukuza Mungu na tulikuwa tunamwimbia Mungu kwa namna moja ama nyingine. Lakini nyuma yangu ninao waimbaji wa kipekee ambao umepakwa mafuta na huenda wengine umewaona kupitia televisheni yako na wengine bado ni surprise kwako ambao wanataka kujitambulisha kwako hawa. Nataka nikwambie nina waimbaji wa kipekee sana ambao nimetumika nao katika madhabahu hii ya hapa. Niko katika mkoa wa Mbeya, sijui ni wilaya,
Wilaya Kyela, lakini mpakani boda.
ni wilaya ya Kyela katika mpakani boda, ni Malawi huku. Ukija na Airtel zinajichanganya kidogo na laini za nani. Kwa hiyo nataka wajitambulishe wao wenyewe, mtazamaji wangu. Upande wangu hapa ninaye mwimbaji ambaye kiukweli mimi amenibariki kabla sijamuona kwa sura. Ninaamini hata wewe mwenyewe huenda hujabahatika kumuona kwa sura, lakini umesikiliza nyimbo zake. Ngoja ajitambulishe mwenyewe. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Unaitwa nani? Watazamaji dunia nzima inataka kukutazama hapa.
Kwa majina yangu mimi naitwa Simoni Mwambeje, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kwa wale ambao wanaweza akawa wananijua zaidi, ndiyo yule niliyeimba baba na mama ninawashukuru kwa malezi yenu kwangu mazuri.
Ndio. Amen. Mama Mtumishi, hiyo nyimbo ulivuviwa, nyimbo naipenda sana.
Kwa kweli.
Nadhani hata wewe mwenyewe umebarikiwa.
Amen.
Ndio huyu sasa.
Amen.
Kwa hiyo kama unataka kumtafuta, mtafute kwenye YouTube yake channel, unampata kwa YouTube jina lake
Yes. Utanipata kwa jina la Simoni Mwambeje.
Simoni Mwambeje.
Simoni Mwambeje.
Mwambeje
Wimbo huo ndio uliobeba albamu. Utaandika tu baba na mama, utaona kabisa nyimbo zote.
zimekuja pale.
Yeah.
Ingia YouTube kwa jina hilo Simoni Mwambeje na Mungu atakubariki. Naamini ya kwamba wewe uliyeko Marekani, wewe uliyeko Afrika, bara la Afrika, utaingia moja kwa moja kwenye YouTube ya mtumishi na utabarikiwa na nyimbo hizo. Lakini bila kusahau, katikati yangu hapa ninaye mwanadada machachari kabisa katika Injili za neno la Mungu, mwimbaji wa kipekee sana na sauti nyororo sana. Naamini pia atakubariki hapa. Sio mwingine, ngoja ajitambulishe, nisio mwenyeji sana. Unaitwa nani sasa dada yangu?
Mimi naitwa Happy Sanga, mwimbaji wa nyimbo za Injili toka Mbeya, Tanzania.
Ndio, kutoka Mbeya, Tanzania. Oho, Happy Sanga, jina hili limekuwa sio geni masikioni mwa watu, na leo watu wanataka kukufahamu kidogo.
Kweli kabisa.
Wanakupataje na wewe uko wapi na namna gani wakupate? Hebu jieleze kwa ufupi kidogo.
Mimi kama nilivyokuambia natokea Mbeya, lakini pia kunipata unaweza ukanipata kwa njia ya YouTube ukiandika Happy Sanga, lakini kwa ile nyimbo nzuri pendwa sana na watu, vita si yako, vita ni ya Bwana, tunaishi kifalme, yote alimaliza.
Ewa, angalia mafoko haya.
Vita si yako, vita ni ya Bwana, tunaishi kifalme, Yesu alimaliza. La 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 la.
Oh. Usiwe tuliza hapo hapo. Sasa huo utamu wote na radha hizo, ingia kwenye YouTube. YouTube jina nani umesema?
Utaandika Happy Sanga, andika vita ni vya Bwana, utapata baadhi ya nyimbo ikiwemo.
Happy Sanga ambayo ulikuwa unamsikia sikia leo ni wewe hapa, nimekutana naye na mimi nimeona nikuletee moja kwa moja. Lakini bila shaka hapa sasa hapa, yani watu ambao wamekuwa wakitazama tazama hii sura sio ngeni, na mimi nimebarikiwa kukutana na mafuta haya, na mimi nimefuatilia pamoja na familia yangu. Ni mwimbaji amebarikiwa, ana mafuta ya kipekee, ana sauti nyororo, Waswahili wanasema inatoa nyoka pangoni. Sasa hii inamfukuza shetani. Hebu ujitambulishe kidogo. Dada yangu unaitwa nani?
Amen. Kwa majina yangu naitwa Victoria Naza.
Ongeza sauti kidogo, watu wanataka kukusikiliza.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Victoria Naza, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Ndio. Victoria Naza, ngoja nimsaidie, sauti yake imekwama, alikuwa anafukuza fire hapa.
Naza.
Anaitwa Victoria Naza.
Naza.
Akikosea kujitambulisha kidogo nitaongeza sauti mwenyewe.
Amen. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, lakini najua wengi watakuwa wananifahamu.
Ndio.
Ninamjua, namjua, namjua Bwana wangu, ninamjua, namjua mtetezi
Jua. Jua. Rudia tena.
Wangu.
Bwana.
Amen.
Hata iweje, hanidanganyi mtu kwa habari ya huyu Mungu.
Bwana.
Mungu wangu, Ninamjua alivyo. Yeye ni sababu ya mimi na wewe.
Sikiliza usimalize sasa utamu. Sasa Mtanzania na rafiki yangu ambaye yuko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, pale Marekani, pale bara la Afrika, nataka niseme kitu kimoja. Kwa kweli kuna watu ambao Mungu amewaita na amewapaka mafuta. Ni miongoni mwa mabinti hawa na miongoni mwa mtumishi huyu ambaye nimekuletea hapa. Na mimi sio mchoyo, mara nyingi katika ziara zangu za huduma ninapotembea ninakutana na wapako mafuta wa Bwana katika channel zangu na page zangu mbalimbali ambayo unaifuatilia. Nimekuwa muwazi wa kukuletea na nimekuwa ni mtu ambaye nakutambulishia channel zao ili wafuate wale, ili ubarikiwe zaidi, na ikikupendeza zaidi waarike katika huduma yako. Yeah, utawapata hapa, utataja namba zao za simu pia, tutarudia moja kwa moja. Lakini pia wewe ambaye uko katika bara la Ulaya unaweza ukawapigia simu, hata uko Ulaya wanafika kwa namna yoyote ile kupitia channel zao hizo, unapata namba zao pale.
Yes.
Lakini kwa kumalizia kabisa, huyu dada ndiye aliyeimba na Mgogo. Na Mgogo ilikuwa inaitwa nini? Inaitwa Sayuni Bendi. Nadhani sasa hapo nadhani nimekukumbusha vizuri. Ana kipawa cha kipekee. Mungu akubariki. Naomba sasa warudie ili upate contact zao. Naamini unaweza ukahitaji ushauri, unahitaji wafike kwenye kanisa lako na utabarikiwa sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya namba tu.
Asante sana. Namba zangu utanipata kwa Vodacom Tanzania 0756 39 06 79. Naamini kabisa utapata.
Yaani naamini hata yule ambaye hajasoma atakuwa anajaribu kuichora ile tano, kama ni tano atakuwa amepatia.
Hapa.
Hata kama hajapita ile imla wanasema ile kusomewa huko naandika haraka haraka. Naamini umeandika hiyo namba ya mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kukubariki zaidi.
Mwambie arudie.
Mualike katika huduma yako, kama kuna communication yoyote utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Lakini kwa dada yangu machachari wa sauti yenye mvuto inayomtoa nyoka pangoni na kumfukuza shetani, basi akutajie namba yake pia unaweza ukampata. Karibu sana dadangu.
Asante. Unaweza kunipata YouTube kwa jina linaitwa Victoria Naza. Unaandika tu pale Victoria Naza, utakuta kidude chekundu kimeandikwa subscribe. Unabonyeza pale ili uweze kupata habari zangu, nyimbo zangu na kila kitu kinachoendelea kuhusu mimi. Lakini pia namba zangu za simu ni 07 6 6 3 5 7 6 17.
Irudia tena
07 66 35 76 17.
17.
Victoria Naza.
Victoria Naza.
Amen.
Naamini ya kwamba kanisani kwako utabarikiwa utakapomwalika, na utakapomwalika Mwambenje hapa utabarikiwa.
Amen.
Kuna vitu vya tofauti nimeviona ndani, wana mafuta ya Roho Mtakatifu katika uimbaji. Lakini bila shaka, bila kupoteza muda, mtumishi wa Mungu akutajie contact zake pia, utamwalika, ataachilia upako wa sauti pia kwenye madhabahu ambayo utakaomwalika. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Mimi asante sana, nikushukuru wewe ambaye uko mbele yetu na tusikiliza hivi sasa kupitia channel nzuri ya mtumishi wa Bwana Pascal Cassian.
Naam. Amen. Amen. Amen.
Hakika amefanyika baraka kwetu, hata kutuintroduce kwenu.
Amen.
Niseme asante, Mungu ambariki, azidi kumuinua sana pamoja na waimbaji wenzangu katika taifa letu na nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Amen.
Tuko tayari kumtumikia Bwana Tanzania na nje bila kujali lugha, Kiingereza pia kipo.
Amen. Amen. Amen.
Amina. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, namba zangu za simu nimekuambia ni Epi Sanga, utanipata hapo YouTube, nyimbo ya Vita ni vya Bwana na nyingine.
Amen.
Kwa hiyo namba zangu za simu ni 07 67 21 55 24.
24.
Tarudia tena 07 67 21 55 24.
Rudia tena mara ya mwisho. 21 55 24.
God bless you.
Mungu akubariki, usikate. Subiri kidogo. Mchungaji mwenyeji yuko wapi?
Ametoka.
Ametoka.
Yuko mama mchungaji.
Lakini hebu rafiki yangu njoo. Njoo. Sio wapendwa wetu hao. Hawa ni wapendwa wetu hao. Lakini mpenzi mtazamaji wangu, nikuibulie kipaji kipya kabisa. Ukifika hapa Kyela, mtumishi wa Mungu amenibariki. Na yeye ni mwimbaji wa kipekee sana hapa Kyela, na anawabariki wengi. Kuna vipaji nikwambie Mbeya. Unajua Mbeya ndio unatambua kwamba ni sehemu ya chimbuko la Ukristo, yani la Injili Tanzania.
Ndio watangazaji walisho.
Mbeya. Kwa hiyo kuna waimbaji wengi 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 wengi.
Kuna mwingine hapa, sio mwingine, atajitambulisha mwenyewe. Mtumishi wa Mungu unaitwa nani?
Naitwa Gwakisa Mwakiowa.
Hebu sogea hapa, sauti ipatikane.
Naitwa Gwakisa Mwakiowa, niko wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya.
Ongea na hawa watu.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ndio.
Uko hapa Kyela.
Ndio.
Sasa watu wakikuhitaji unapatikanaje?
Inapatikana
Kwa njia ya simu.
Kwa njia ya simu, ndio. Ndio.
Hebu taja namba yako.
Namba yangu ni 06 84 02 10 72.
72.
Ndio.
Na labda wakupate kwenye mitandao ya kijamii sasa, labda unakupataje? Labda YouTube, Instagram, au bado hujaingia huko?
Kwenye mitandao ya kijamii Inapatikana Facebook, YouTube bado sijafungua account.
YouTube bado.
Yes.
Rafiki yangu, ndo hivi tunainua vipaji vipya, lakini kama unahitaji kumsapoti pia, na yeye yuko hapa, atainuka, atafika huko, kwa sababu tumemshika mkono hapa.
Amen.
Na tunatamani watu wainuke wamtumikie Mungu katika majira haya ya mwisho. Nina imani sasa nitamtengenezea YouTube yake na utampata. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina baba.
Utaingia YouTube na watu nitawa introduce pale ili upate kupatikana, uweze kuwasiliana nao na watu wakupate, ubarikiwe na huduma zao.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Asante sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube na peji zangu mbalimbali, nizungumze tu kwamba tulikuwa na mkutano hapa na tunaendelea nao, ni siku ya tatu, na leo hapa tuna mchungaji ambaye ni mwinjilisti, ni mzee lakini ni kijana, anahubiri kwa namna ya kipekee sana, na injili yake inasharibiana sana na injili na wito wangu. Hahubiri habari ya mafuta, hahubiri habari ya vitambaa, hahubiri habari ya chochote kile cha dunia, anahubiri habari ya ufalme wa Mungu na kufanya matengenezo. Kwa hiyo tuko hapa Kyela na watu wanazidi kukombolewa. Mungu akubariki sana, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini pia nadhani nakumbusha na watu hapa kwa sababu mimi najua namba zangu waga ziko hapo chini, unaziona zinapita hapo chini, ukiangalia pale chini utakuwa unaziona pale, lakini 0688 19 93 70. Narudia tena 0688 19 93 70. Lakini namba yangu ya Voda 0766 998 994. Kumbuka mpenzi mtazamaji wangu ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, inao ujenzi wa kituo cha TV ambacho tumeanza nacho. Kumbuka kumekuwepo na mwendelezo wa changizo hili kupitia kukukaribisha hao watu. Endelea kuchangia kupitia namba hizo katika ujenzi wa kituo cha TV ambacho tunakijenga pale Dar es Salaam, na Mungu atakubariki sana. Kumbuka tuko katika nyakati za mwisho, ni muda wa kuifanya kazi ya Mungu. Kama waimbaji hawa nilivyokuletea, wako tayari kumtumikia Bwana, wako tayari kufika kwenye huduma yako ambapo unapohitaji kupitia namba zao. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.